Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alwahidi alqahhar. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Thumma as-salatu wassalam ala an-nabiyil karim nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Naam, vipi hali zenu? Bila shaka tunaendelea vizuri. Naam, tunaendelea na darsa letu hili la kitabu chetu cha Matnu Thalathatul Usul ama Usulu Thalatha, misingi mitatu ya dini ya Uislamu, ambacho tulikianza huko nyuma, na leo tunachofanya ni kuendelea tu, na insha Allahu taala, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, leo tutaweza kufikia tamati ya kitabu hiki insha Allah, tuweze kufikia tamati, kwa maana kwamba tunakwenda kukikamilisha kitabu hiki, alafu kitakachobaki basi ni kufanya tu muraja pamoja na mazoezi ya kutosha. Muraja, mazoezi, ili tuone ni sehemu gani ambazo pengine zina changamoto, ili hata wale wenzetu wageni ambao kimsingi walichelewa kuungana na sisi waweze kupata istifadati insha Allahu taala. Bila shaka jana ama darsa ya nyuma hapo tuliishia katika aya ambayo inazungumzia suala zima la umauti, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Kwa hapo tuliishia jana, na leo tunaendelea sehemu ya chini hapo. Tunaanza wannasu idha matu yub'athuna. Ukurasa ni ukurasa wa 24. Wannasu idha matu yub'athuna, na kwamba watu wanapokufa jambo linalofuata ni kufufuliwa. Wadalilu qauluhu ta'ala, na ushahidi wa hili linalosema hili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, minha khalaqnakum, sindio eh? Minha khalaqnakum, tumewaumbeni kutokana na ardhi. Yani hii minha, hii ha ina sadifu ardhi, sawa sawa eh? Kutokana na hii ardhi ama huu udongo huu, vumbi hili, ndiyo eh? Turabi hii ndiyo tumewaumba. Haya ndiyo matirio ambayo ametumika nyinyi kuwaumba. Wa fiha nu'idukum, na kupitia hii hii ardhi ndiyo tutawarudisha tena. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kisha kupitia hii ardhi, si ndio eh? Kutokana na hii hii ardhi tutakurudisheni kwa mara nyingine, si ndio eh? Kwa maana minha khalaqnakum, kupitia hii ardhi ndiyo tumewaumba. Kwa maana inachosadifu hapa manake ardhi tukisema manake ni udongo, mwanadamu ameumbiwa kutokana na matiria ya udongo. Wa fiha nu'idukum, sawa sawa eh? Na kisha tutakurudisheni humo. Wa minha nukhrijukum taratan, alafu tutawatoeni, yani tutawatoeni kwa mara nyingine. Tumewaumba kutokana na hii, alafu tunawarudisha, alafu tutawatoa tena. Ndugu yangu Muislam, kitafakari hii aya vizuri, ina mazingatio makubwa sana. Hivi ulishawahi kujiuliza ya kwamba yani, mfano wewe ama mimi nikafa leo, ndani ya siku 3 mwili wako utaanza Kuoza. Ndani ya siku 7 baada ya kuzikwa, mwili wako utaanza kupasuka pasuka, yaani kama funza, wadudu, nini vitaanza kutoka. Ndani ya siku 30 mwili wako na nyama zitakuwa zimejivua, yaani within a month, mwezi mmoja tu wa kuzikwa, yani ushazikwa, zimepita siku 30, yani kabla siku 40 hazijafika, siku 30 tayari mwili wako ushajivua kutokana na ngozi, yani ngozi na mwili tayari imeshajitenga. Ndani ya siku 90 wewe mifupa yako tayari imeshapasuka pasuka yote, zinazoonekana pale pengine kama ni mbavu na fuvu kidogo na sehemu za miguu. Within a single year, ndani ya mwaka mmoja ambao ni sawa na siku 365, kila kitu kinakuwa kimejitenga kabisa kabisa. Mifupa imeshaoza, imebaki fuvu tu na vijimifupa vidogo vidogo. Ndani ya miaka 3 ambayo ni sawasawa na siku 195, I mean, siku 1095, ndani ya miaka 3 hakuna unachoweza kujulikana kwamba huyu ni Mwanahamisi, huyu ni Ashura, huyu ni Mwajuma, huyu sijui ni Amina, huyu sijui ni nani. Hakuna. Ndani ya miaka 7 ambayo sawa na siku 2500, wewe unakuwa ni udongo. Ndo tunarudi hapa, fiha minha khalaqnakum, kupitia huu udongo ama hii ardhi ndiyo tumewaumbia nayo. Wa fiha nuidukum, na tutawarudisha kupitia hii ama tutawarejesha tena kupitia hii ardhi. Wa minha nukhriju, sasa manake ndani ya siku 2500 wewe ni vumbi, yani hata ule mfupa, alama ya mfupa wako hakuna ndani ya miaka 7. Sasa kama format ndiyo kama hii, hivi wewe una haja kweli ya kudunda duniani kwa sababu wewe ni sister du? Kama hali ndiyo kama hii, yani wewe una haja ya kuwa ni mtu ambaye kimsingi unaruka, unajiona wewe kwamba ndo wewe, hutaki kusikia, ukielezwa hili wewe hutaki kuelewa, ukiambiwa mche Allah wewe hutaki kusikia, unaleta kiburi. Maisha yako wewe ni unaishi kutokana na mifumo unayojiwekea mwenyewe, sio mifumo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hali yenyewe ni kama hii, kuna haja ya kudunda katika dunia? Tuiogope sana siku ambayo tutakayorejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmoja mmoja kama tulivyoumbwa mmoja mmoja. Tuiogope sana hii siku. Wa qawluhu ta'ala, na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, wallahu ambatakum minal ardi nabata, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah tabaraka wa Ta'ala amekuotesheni nyinyi kutoka ardhini. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja, sindio? Kisha atakurudisheni humo na atakuotesheni tena. Yaani kwamba Allah kupitia hii ardhi ndiyo amewaumba. Thumma yu'idukum fiha, alafu atawarudisheni humo ardhini, atawarudisheni. Wanukhrijukum ikhraja, wa yukhrijukum ikhraja, alafu atakutoeni tena. Yaani ni kama mmea tu, unazaliwa, utakuja, utanyauka, utakufa, utaingia tena ardhini, utanyanyuka tena. Eleweka vizuri eh? Kwa hiyo sisi tumeumbwa kutokana na udongo na kwenye ardhi pia ndio marejeo yetu. Wabaa, hujawahi kumuona mtu anazikwa sijui mbinguni? Hata hawa ambao wanaowatunza watu kwenye mafriji miaka yote ni kuwatesa tu. Mtu anatakiwa awe ardhini, ndio nyumbani kwake. Kwa hii ardhi ambayo mwanadamu anatembelea hii, wala asidunde, asiwe na haja ya kudunda, akatembea kwa maringo, anaruka, watu wakikusalimia, yani wewe unaona kama wanakupotezea muda. Hii ardhi ndo nyumbani kwako. Ardhi hii ambayo watu wanapambana nayo, wanajitahidi kudhulumiana kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kufanya investment, kwa ajili ya nini? Hii ni sehemu ndogo tu ambayo utakayokwenda kukaa, ambayo hata mita 5 hazifiki.
Ni sehemu ndogo sana utakayokwenda kulala, tena unalala kwa ubavu. Allahu akbar! Hakuna haja ya kujiachia. Kama sehemu mtu mwanadamu anayokwenda kulala ndo sehemu ya aina kama ile, mwanadamu ana kitu gani cha kujivunia zaidi ya matendo yake? Leo mtu yupo tayari apoteze nyakati zake au wane na watu wengine, yupo tayari bora nafsi ya mtu mwingine itoke, lakini yeye aweze kupata ile sehemu, ajenge, afanye nini? Subhanallah, hii yote ni kukosa ucha Mungu. Wadalilu qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala aendelea kusema wa ba'da al-maut amin wa ba'da al-ba'th muhasibuna wa majziyuna bi'amalihim. Na pia wanadamu wajue ya kwamba baada ya kufufuliwa watahesabiwa na kulipwa, si ndio? Bi'amalihim, kulipwa matendo yale ambayo waliyofanya. Dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala asema walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, na Allah subhanahu wa ta'ala ama na ni vya Allah subhanahu wa ta'ala ma fi samawati, vile ambavyo vilivyomo mbinguni, wa ma fil ardhi, na vilivyomo ardhini. Liyajzi alladhina asau, ili awalipe wale waliotenda maovu, bima amilu, kwa wale ambao waliotenda, yani yale ambao walioyatenda maovu. Wayajzi alladhina ahsanu bil husna, kadhalika awalipe wale waliotenda mema kwa malipo mazuri. Kwa hiyo tuamini ya kwamba tukifa, hata kama imepita miaka 100 na wewe pale katika kaburi lako hakuna kinachoonekana, hata fuvu lote limeshaoza, hata kialama cha mfupa hakipo, tukumbuke haina maana kwamba ndo maisha yako yameishia pale, kwa sababu mwanadamu akitazama picha kwenye mitandao na kujitafakari kwamba mimi tayari aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun, Yani kwamba mimi nishakufa na imepita miaka mingi tayari, yani mifupa yenyewe yote imeoza. A inna lamab'uthun awa abauna alawwalun, yani kwamba yani hata wazee wetu waliokufa miaka 200 iliyopita tena wenyewe watakuja kurudi tena wasimame. Mbona jambo aliingia akilini. Ndugu zangu katika imani, jambo lolote ambalo ni la ghaibu, ambalo inafikia ukomo wa akili ya mwanadamu, halipaswi kutafsiriwa kwa fikra, linapaswa kutafsiriwa kwa dalili zile zile zilizoletwa na yule ambaye anayejua zaidi ghaibu. Suala la kiyama usibishane na mtu wala hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaulizwa na Makuraishi maswali kama haya, idha kunna idhama turaban wa idhama inna lamab'uthun aw abauna alawwalun qul inna alawwalina wal akhirin lamab'uthun ila yaumi alwaqti alma'lum, I think so. Yani kila mtu lazima afufuliwe, hata kama wewe imepita miaka 100,000 lazima utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aliyeianzisha ile mifupa ndiye mwenye uwezo wa kuirudisha tena. Kama kule mara kwanza tumboni kwa mama ulikuwa ni nothing, ila Allah akakutengeneza kupitia manii. Leo ukiambiwa kwamba bwana wewe original yako ni haya manii haya, utakubali? Sema uchafu mimi ndo nimeumbiwa kweli? Ya, ndo umeumbiwa huo. Sasa maana yake kama mtu ameumbwa mara kwanza formation yake haijakuwa, imekuwa ni maji. Yani watu hisia ziwapate, wakutane pamoja, wakishakutana kuna kitu kitokea, afu baada ya hapo wasubirie muda fulani, mama aanze kujisikia vibaya vibaya, aanze kutema mate na nini, aambiwe kwamba bwana wewe ndio umeumbwa kwa mfumo huu. Naeleweka vizuri eh? Sasa mtu kwa format hii anaweza akakubali, lakini ukija kumwambia kwamba bwana wewe ukisha kufa na ukawa mifupa utarudiwa tena, utaumbwa, yani utasimama tena na utahesabiwa, mtu anakataa. Sasa vitu kama hivi vya masail mazima ya ba'th, usibishane na mtu, mweleze mtu ukweli. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila, anayetaka ataongoka, asiyetaka achana naye, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekatazwa na Allah, si ndio? Kwamba wewe huna elimu ya haya masala. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, huna elimu ya kuweza kujua haya masala. Wewe innama anta mundhiru man yakhshaha, we kazi yako kubwa ni kumuonya yule ambaye mwenye kukiamini hicho kiama. Kazi yako kubwa ni kumuonya mtu kwamba bwana, kiama kipo, tutafufuliwa na tutahesabiwa. Ai, tutolewe upumbavu wako. Okay, ziba mdomo, tulia kimya, kwa sababu usibishane na mtu ambaye kashaamini yeye ukafiri ndiyo njia yake sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Ghashiya, fadhakir in nafa'ati dhikra, katika Suratul A'la bila shaka, fadhakir in nafa'ati dhikra, kumbusha ikiwa huo ukumbusho utakuwa na manufaa. Sayadhakaru man yakhsha, atakayepata fursa ya kuamini na kukumbushika ni yule mwenye hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe kazi yako sio kuwalazimisha watu, lasta alaihim bimusaitir. Kazi yako sio kuwavutavuta watu, kuwapiga na nini, hivyo vitu achana navyo. Naeleweka vizuri? Kwa mtu umemweleza kuhusu akhira, analeta kiburi, liache kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndo anajua yupi wa kumuongoza na yupi wa kumpoteza. Haya, asema waman kadhaba bilba'thi kafara, yule ambaye anayekanusha kuhusu kufufuliwa basi huyu ni kafiri, actually amekufuru. Na ushahidi wa hili, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Wale waliokufuru wanadai kuwa hawatafufuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia qul bala, sema waambie hawa ya kwamba hapana, wa rabbi, na nnaapa kwa Mola wangu mlezi, latub'athunna, hakika mtafufuliwa, thumma latunabbaunna, na kisha mtaambiwa, bima amiltum, yale mliyoyafanya, wadhalika ala Allahi yasir, na ni rahisi sana hilo jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tamam. Wa arsala Allahu jamia ar-rusul mubashirina mundhirin, Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma mitume wote wakiwa ni mubashirina, wenye kubashiria, yani mabashiriaji, wa mundhirina, na waonyaji. Wadalilu qawluhu ta'ala, ushahidi wa hili ni rusulan mubashirina wa mundhirina, tumewateremsha mitume ambao ndio waliobashiria na lengo lao ni kuonya watu, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, sawa sawa, ili watu wasiwe na hoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hata sasa hivi mtume si hayupo na sisi, lakini mafundisho yake yapo. Kila kitu ambacho unachokifanya wewe tayari kishaelezwa na Uislamu. Sasa katika swala la stara, wanawake ni wagumu sana kuelewa swala la stara, changamoto sana kwa wanawake. Mwanamke aache kuvaa sijui pashkuna sijui vidude gani, hajakuvalia hijabu ya kisheria. Yaani aache kuendana na usasa, avae vitu vya kizeezee, wenyewe wanaita vya kizee. Mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala aongoze wanawake. Wa awwaluhum Nuhun alayhi salam, na miongoni mwa hao wa kwanza ni Nabii Nuh alayhi salam. Wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na mtume wao wa mwisho, ama katika manabii hawa, ama katika mitume hawa wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa khatamun nabiyyin, ambaye yeye ndiye mwisho wa manabii wote. Ila katika dini za wenzetu na Nabii Petro, Nabii Joshua, sasa hivi manabii mpaka wanawake. Hatari sana, Allahul musta'an. Wadalilu ala anna awwalahum Nuhun, na ushahidi wa kwamba nabii wa kwanza ni Nuhu. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, inna awhayna ilaika kama awhayna ila Nuhi wan nabiyina min ba'dihi, hakika sisi tumekuleta, tumekuletea wahi, sawa sawa, tumekuteremshia wahi kama tulivyomteremshia Nuh na manabii wengine. Wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilaiha rasul, na kila umma Allah tabaraka wa taala alipeleka mtume min Nuhin ila Muhammadin, kuanzia sehemu ya min umma wa Nuh mpaka Muhammad. Yaamuruhum biibadihi llahi wahda, biibadati llahi wahda. Lengo lao kubwa, ajenda yao kubwa, kauli mbiu kubwa ni kuwalingania watu kuelekea katika tauhidi ya kweli, yani kumwabudu Allah peke yake. Wayanhahum an ibadati taghuti, na kuwakataza kuhusu ibada ya mataghuti. Wa dalil qawluhu ta'ala, shahidi wa hile ni walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, ya kwamba hakika sisi tulituma katika kila umma mtume. Nini? Ani'budu llaha wajtanibu taghut, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na mataghuti. Waftaradha Allahu ala jamii alibadati alkufra bitaghuti waliman, na Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhisha watu wote kumkata ama kuwakataa mataghuti na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mataghuti ni wale ambao wanaovuka mipaka ya Allah, eh? Tutakuja kuona hapa tafsiri yake. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim mwanachuoni mkubwa huyu, Allah subhanahu wa ta'ala amraham, asema at-taghutu, taghut ni ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin au mabtu au matbu'in au muta'in. Sawa sawa, eh? Yani taghut ni kila kitu ambacho mja anakivuka, yani anavuka mipaka yake, ndiyo matajawaza bihi al-abdu haddahu, ambacho mja anavuka ule mpaka wake, min maabudin, katika kuabudu, ndiyo, au matbu'in, au kinachofuatwa, au muta'in, au kinachotiiwa. So at-tawaghitu kathirun, na matawaghuti ni wengi, wa ruusuhum khamsa, lakini wakuu wao ni watano. Wakuu wa matawaghuti ni watano. Wa kwanza ni Ibilisu laanatullahi alayhi, ni Ibilisi huyu, laana za Allah ziwe juu yake. Wa man ubida, sawa eh? Wa huwa radhin. Na dalili ya pili ni yule ambaye anayeabudiwa na yeye akiwa anapenda kile kitu, yani watu wanamwabudia, ndiyo eh? Na yeye anapenda bana. Alafu nini? Waman daa nnas ila ibadati nafsihi, na yule ambaye anayewalingania watu waweze kumwabudu yeye. Waman iddaa shay'an min ilmi alghaibi, na yule anayedai kwamba anajua vitu fulani vya ilmu ya ghaibi, yani vitu ambavyo vimefichikana. Ushirikina. Mtu anakutabiria wewe kesho kutwa utakuwa na mkosi mkubwa sana mwanangu, wewe utakuwa na majanga sana, kesho kutwa utaniambia, lakini azungumzi sana. Kwa hiyo huyu pia ni sehemu na miongoni mwa rasi ruusihim, alama kubwa, viongozi wa mataghuti. Kwa hiyo man daa shay'an min ilmi alghaibi, mwenye kudai kitu katika ilmu ya ghaibi kwamba mimi najua yaliyofichikana, najua. Waman hakama bighairi ma anzala Allah, na yule pia mwenye kuhukumu kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajakiteremsha. Eleweka vizuri eh? Wadalilu qawluhu ta'ala, na ushahidi wa hili ni la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu, la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, ndiyo eh? Ar-rushdu min al-ghayy faman yu'min billahi faman yakfuru bit-taghuti, sio yu'min, faman yakfuru bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil'urwati al-wuthqa, faqad istamsaka bil'urwati al-wuthqa. Wa hadha maana la ilaha illa Allah. Nasema okay, aya anasema la ikraha fi din, hakuna nasema kwamba kulazimishana katika dini. La ikraha fi din, Sasa hakuna kulazimisha katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, ukweli umebainika wazi kutoka kwenye upotevu. Faman yakfuru bitaghuti, basi yule anayemkataa taghuti, wa yu'min billahi, na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, basi itakuwa huyu ameshikamana na kamba imara kabisa. Wa hadha, na hii la wa hadha maana la ilaha illa Allah, yani hii neno la ilaha illa Allah fil hadithi ni yani wa hadha maana, yani hii maana inamaanisha la ilaha illa Allah, yani mtu awe na ile imani ya la ilaha illa Allah. Wa fil hadith, katika hadithi nyingine, ra'sul amri alislam, kichwa cha kila kitu ni mtu kuwa na Uislamu, yani kichwa cha kwanza, yani mtu uongozi wake mkubwa wa Uislamu. Wa umuduhu, na nguzo kuu ya huo Uislamu ni sala. Wa dhirwatun sanamihi aljihadu fi sabilillah. Sawa sawa, eh? Wa dhirwatun sanamihi aljihadu fi sabilillah, na kile kitu cha muhimu zaidi tunasema ndio ni kufanya jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu afanye jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala, kupigania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kupigana hapa sio lazima tukushika mapanga, kujitolea kile ambacho ulichokuwa nacho, hii ni jihadi. Ashaddul jihadu jihadul hawa, nashidi nasema hivyo eh? Yani moja katika jihadi kubwa ni mtu kupigana pia na nafsi yake. Kwa jihadi actually zipo za aina nyingi eh? Yani jambo muhimu ama jambo la juu zaidi ni mtu kupambana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupambana hapa inategemea kama ni zama za kushika mapanga, basi watu watashika mapanga. Kama ni muda wa kutoa mali, kupambana na nafsi katika upande wa mali, lazima dini isonge. Lakini wewe ukiambiwa bwana jitolee kitu fulani, mgumu kagumu. Haya bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu hiki tumekitamatisha. Tutakachokuwa tunafanya sasa hivi ni mazoezi ya kutosha ili mambo yaweze kuwa mujarrab zaidi. Mwenye swali lolote naomba please aulize, kama hakuna tuweze kufika tamati. Kama kuna swali naomba tuulizane, kama hakuna basi tuweze kufikia hapa. Haya, nafikiri tukutane katika darsa la tafsiri ya Qur'ani hivi karibuni. Nawashukuru Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi, wakinge na awalinde siku zote. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie yale ambayo tuliyosoma basi yaingie katika akili yetu na tuyafanyie kazi insha Allah.
Dunya wa fil qida. Online madrasa TAHFEEDH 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 online madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri Wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa, tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu, waljahlu narun biha larwahu tahtariqu. Waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an, tablugh bihi almajda fi dunya wa fil qidami. Alilmu yurfa'u manzilata al-insan wa yuzayyinuhu baina al-akhlaqi wa zaman. Fatlubhu fi shababi qabla al-haram, fahuwa zadu al-aqli wa nuru al-qalam. Alilmu yuhyi alquluba idha matat, wa yujalli dhulmata idha.